Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hatimaye video zote tumezipata, video ambazo zilikuwa zinapatikana kutokea maeneo ya Kidimbwi jijini Dar es Salaam, ambapo jana kulikuwa kuna tetesi ya kwamba Harmonize pamoja na mrembo Linah walikuwa wamevurugana na kisa ilikuwa ni masuala ya kutongozana. Sasa kulikuwa kuna tetesi nyingi sana, but finally tumezipata zote na voice zote ambazo mrembo Linah yuko tayari kuweza kuzungumza na mwana HAS_BILLION ili aweze kumweleza nini ambacho kilijitokeza, lakini kwa nini pia kiliweza kujitokeza. Mimi ninachoweza kukifanya mwana HAS_BILLION ni kukukaribisha kwanza kwenye jamii yetu ya HAS_BILLION, ambapo hauna budi kujumuika na sisi kwa kusubscribe na kisha kwa kubonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nakuomba ni kuache sasa usikilize mwanzo hadi mwisho, utazame mwanzo hadi mwisho kile ambacho kiliweza kujiri, na hizi ndo voice ambazo nimeziandaa kwa ajili yako.
Labda niseme tu mimi katika maisha yangu na safari yangu ya muziki sijawahi kujitangaza kutoa kazi zangu kwa kutumia kiki wala drama. Mimi sio mtu anayependa drama, sio mtu anayependa hizo vitu, na wote tunajua hicho kitu. Lakini kwa situation ambayo imetokea between mimi na Harmonize ni ya kweli, na kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwepo eneo la tukio ambao wameshuhudia. Mimi natoka zangu safari mkoani, tulikuwa na Nandy Festival na wote wanajua. Nimerudi kwa sababu tumerudi muda fulani ambao ilikuwa ni late kidogo, nikasema niende sehemu kwa sababu nilisikia kuna wasanii wakubwa wana perform hiyo sehemu, so nikaona sasa hivi siwezi kwenda nyumbani, ni exposure pia, ngoja niende. Kufika tukio kweli, kaona Konde Gang pia alikuwepo pale. Ile mimi ilikuwa ni familia yangu, sijawahi kuwa na tatizo nao lolote, na wenyewe pia wanajua. So wherever sehemu yote wanakuwepo, lazima niende nikawasalimie. Sasa mimi sikuwa nimekaa nao, nilikuwa nimekaa na mimi na watu wangu ambao nilikuwa nao. Akanifuata DJ7, vipi? Nikamwambia poa. Haupo hapa? Nikamwambia nipo. Mbona sijakuona muda? Nikamwambia nimechelewa kuja. Tumeongea tu vizuri. Akaniambia poa. Twende tukakae hivi. Nikamwambia no, mimi niko na watu hapa, ila nitakuja, si unajua siwezagi kukaa sehemu na nyinyi mpo, nisije kuwasabai. Akaniambia poa poa. Tukakaa, baadaye akaja tena, tuamshe zetu tukakae kule. Nikamwambia nitakuja just in case, nitakupigia simu, nitakutumia message kwamba nakuja. Akaniambia fresh. Nimekaa kama dakika 20 25, naona Harmonize na mabaunsa wake wananifuata kwenye meza, wananivamia. Huko anatukana matusi makubwa, anatukana especially wale watu ambao mimi nilikuwa nao. Mimi nikaa nimepanic, nikamwambia kwani tatizo ni nini? Anatukana matusi, oh sio nini na nini. Twende twende, anaambia babangu sasa mbebeni wewe utaondoka na fedha, sio anaongea shit yani. Kilikuwa hicho kitendo mimi sikujisikia vizuri kwa muda ule, na kama watu wote wanaona niliposti muda ambao ndio muda tukio limetokea, nilikuwa nimepanic. For the time being sikuwa na kushare naye kwa sababu I know kwamba I have a family Instagram of which most of maisha, some of maisha yetu huwa tunayaweka huko na watu wote wanaona. Kwa hiyo hiyo ndio situation ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nikawa nimepanic, ndio ikatokea hivyo. Yaani kiukweli hata mimi hapa nashindwa hata jinsi ya kuelezea kwa sababu nime include vitu vingi ndani ya ule ujumbe. Kwa hiyo yani mashabiki wametaka tu kujua kitu gani ambacho kilitokea. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitokea. Hapana, sijaandika kwamba DJ7 ndo alikuwa ananiunganishia kwa Harmonize. Labda mngeusoma vizuri ule ujumbe na watu wauelewe. Yaani mimi nilikuwa na hasira, kwa hiyo nimeongea vitu vingi. So yaani hivyo, yaani ieleweke, sidhani kama ni kitu naona ambacho kishapita hivyo, ila tu kitu ambacho kilinifanya mimi nikasirike ni hiyo situation ambayo imetokea. Hawezi yaani from nowhere tuko sehemu kama ile, sisi ni wasanii, huwezi ukaamka tu na kuanza kunivamia, unajua. Alafu mimi ni mtoto wa kike, alafu mimi ni familia yake, mimi sio mtu baki kwake. So hivyo kwa hiyo mengine yote hivyo, yani kama niliyaongea mkasikia mkajua hivyo, lakini hapa kikubwa ni hivyo, watu walikuwa wanatakiwa wajue kwamba ni kitu gani ambacho mimi kilinifanya nikasirike mpaka kuweza kuandika ujumbe, kwa sababu Sikupendezwa na kitu ambacho alinifanyia. Yaani naona sielewi. Of course kwa sababu wao walivyonifanya walinibeba juu juu au mabouncer, hebu imagine mabouncer sijui sita wale wananishambulia mtu mmoja, wananiburuza like hivyo, afu in front of mashabiki and all that, sehemu ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo of course nimeumia, sio kihivyo, lakini nimeumia yani. Sasa mimi sielewi, maana wananing'ang'aniza, hebu mbebeni, tunaondoka naye huyu, tunaondoka naye huyu, wanaondoka kipi? Sasa sielewa, sijui wanaenda kanipeleke wapi. Kila kitu kiko chini ya uongozi wangu. Kwa hiyo kama kuna lolote sasa hivi mbaki tu ni mimi, kuna uongozi wangu. Yaani mimi kwa kweli sasa hivi sina cha kumshauri chochote, ni kwamba tu ni sijapenda, nimejisikia vibaya. Kwa hiyo siwezi nikamshauri kitu chochote. Yaani ajue tu kwamba yaani sijapenda kitendo ambacho kimetokea. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikamwambia.
Ninayo imani ya kwamba hakuna kitu ambacho mwana HAS_BILLION nimekiacha, lakini pia umesikiliza na umeelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukujuza vyote ambavyo nitakuwa nimevipokea. Ninachoweza kuambia wewe ni kuendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea pia hizi update pale ambapo sisi tutakuwa pia tumezipokea na kuziweka hewani. Na ili ikuwe rahisi, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe kwa kufanya kama ifuatavyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Labda niseme tu mimi katika maisha yangu na safari yangu ya muziki sijawahi kujitangaza kutoa kazi zangu kwa kutumia kiki wala drama. Mimi sio mtu anayependa drama, sio mtu anayependa hizo vitu, na wote tunajua hicho kitu. Lakini kwa situation ambayo imetokea between mimi na Harmonize ni ya kweli, na kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwepo eneo la tukio ambao wameshuhudia. Mimi natoka zangu safari mkoani, tulikuwa na Nandy Festival na wote wanajua. Nimerudi kwa sababu tumerudi muda fulani ambao ilikuwa ni late kidogo, nikasema niende sehemu kwa sababu nilisikia kuna wasanii wakubwa wana perform hiyo sehemu, so nikaona sasa hivi siwezi kwenda nyumbani, ni exposure pia, ngoja niende. Kufika tukio kweli, kaona kwenye game pia walikuwepo pale. Ile mimi ilikuwa ni familia yangu, sijawahi kuwa na tatizo nao lolote, na wenyewe pia wanajua. So wherever sehemu yote wanakuwepo, lazima niende nikawasalimie. Sasa mimi sikuwa nimekaa nao, nilikuwa nimekaa na mimi na watu wangu ambao nilikuwa nao. Akanifuata DJ7, vipi? Nikamwambia poa. Haupo hapa? Nikamwambia nipo. Mbona sijakuona muda? Nikamwambia nimechelewa kuja. Tumeongea tu vizuri. Akaniambia poa. Twende tukakae hivi. Nikamwambia no, mimi niko na watu hapa, ila nitakuja, si unajua siwezagi kukaa sehemu na nyinyi mpo nisije kuwasabai. Akaniambia poa poa. Tukakaa, baadaye akaja tena, tuamshe zetu tukakae kule. Nikamwambia nitakuja just in case, nitakupigia simu, nitakutumia message kwamba nakuja. Akaniambia fresh. Nimekaa kama dakika 20 25, naona Harmonize na mabaunsa wake wananifuata kwenye meza, wananivamia. Huko anatukana matusi makubwa, anatukana especially wale watu ambao mimi nilikuwa nao. Mimi nikaa nimepanic, nikamwambia kwani tatizo ni nini? Anatukana matusi, oh sijui nini na nini. Twende twende, anaambia babangu sasa mbebeni wewe utaondoka na fedha, sio anaongea shit yani. Kiukweli hicho kitendo mimi sikujisikia vizuri kwa muda ule, na kama watu wote wanaona niliposti muda ambao ndio muda tukio limetokea, nilikuwa nimepanic. For the time being sikuwa na kushare naye kwa sababu I know kwamba I have a family Instagram of which most of maisha, some of maisha yetu huwa tunayaweka huko na watu wote wanaona. Kwa hiyo hiyo ndio situation ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo mimi nikawa nimepanic, ndio ikatokea hivyo. Yaani kiukweli hata mimi hapa nashindwa hata jinsi ya kuelezea kwa sababu nimeinclude vitu vingi ndani ya ule ujumbe. Kwa hiyo yani mashabiki wametaka tu kujua kitu gani ambacho kilitokea. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitokea. Hapana, sijaandika kwamba DJ7 ndo alikuwa ananiunganishia kwa Harmonize. Labda mngeusoma vizuri ule ujumbe na watu wauelewe. Yaani mimi nilikuwa na hasira, kwa hiyo nimeongea vitu vingi. So yaani hivyo, yaani eleweke, sidhani kama ni kitu naona ambacho kishapita hivyo, ila tu kitu ambacho kilinifanya mimi nikasirike ni hiyo situation ambayo imetokea. Hawezi yaani from nowhere tuko sehemu kama ile, sisi ni wasanii, huwezi ukaamka tu na kuanza kunivamia, unajua. Alafu mimi ni mtoto wa kike, alafu mimi ni familia yake, mimi sio mtu baki kwake. So hivyo kwa hiyo mengine yote hivyo, yani kama niliyaongea mkasikia mkajua hivyo, lakini hapa kikubwa ni hivyo, watu walikuwa wanatakiwa wajue kwamba ni kitu gani ambacho mimi kilinifanya nikasirike mpaka kuweza kuandika ujumbe.
Sababu sikupendezwa na kitu ambacho alinifanyia. Yaani naona sielewi. Of course kwa sababu wewe alivyonifanya alinibeba juu juu au mabouncer, hebu imagine mabouncer sijui sita wananishambulia mtu mmoja, wananiburuza like hivyo, afu in front of mashabiki and all that, sehemu ambayo ina watu wengi. Kwa hiyo of course nimeumia, sio kihivyo, lakini nimeumia yani. Sasa mimi sielewi, maana wananing'ang'aniza, hebu mbebeni, tunaondoka naye huyu, tunaondoka naye huyu, wanaondoka sasa sijaelewa, sijui walienda kanipeleke wapi. Kila kitu kiko chini ya uongozi wangu. Kwa hiyo kama kuna lolote sasa hivi mbaki tu ni mimi, kuna uongozi wangu. Yaani mimi kwa kweli sasa hivi sina cha kumshauri chochote, ni kwamba tu ni sijapenda, nimejisikia vibaya. Kwa hiyo siwezi nikamshauri kitu chochote. Yaani ajue tu kwamba sijapenda kitendo ambacho kimetokea. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho naweza nikamwambia kwa sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.